Thamani sana hizi tuzo na fahari ambayo tulizonazo. Msibweteke, mhakikishe mnabakia top.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zinazoikumba tasnia ya habari hasa katika bara la Afrika inahitaji nguvu moja na sauti moja katika kutafuta suluhu ya changamoto hizo, kukuza uchumi wa vyombo vya habari na kulinda uhuru wa vyombo vya habari ili viendelee kutekeleza wajibu wao wa kufahamisha, kufichua maovu, kuelimisha na kuburudisha kwa kuzingatia maadili na weledi.
Tanzania tumeendelea kushirikiana na wadau wa habari hususan kupitia uongozi wa Baraza la Habari Tanzania wanaoratibu umoja wa haki ya kupata taarifa.
Kupokea tuzo mahususi ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania kwa niaba yake ni heshima kubwa kwa familia yake, kwa taifa zima la Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Sisi wanafamilia tunaona fahari kwa uamuzi wa hayati Mzee Mwinyi wa kuruhusu kuanzishwa vyombo vya habari binafsi na kutoa uhuru kwa wanahabari, kwani umechangia sana katika kujenga tasnia ya habari katika taifa letu.
I hope that this summit will come up with the recommendations, particularly on legislative proposals or areas that need improvement to effectively harness the benefits of AI in the media industry. Our laws, policies, and regulatory frameworks must take into account this new digital frontier. Access to information as a fundamental freedom is key in building an inclusive knowledge society, and therefore it's noble duty the media is bound to ensure all groups in society, especially people with disabilities, women, youth, and children, have access to information in a manner that is consistent with their status. It is the vital duty and responsibility of the African media to tell Africa's story through an authentic African lens and voice. For too long, the continent's image has been shaped by external narratives, often emphasizing vulnerabilities, wars, conflicts, and failure. For too long, we have been called a dark continent, while overlooking the immense potential, resilience, and progress of our people. It is time for African journalists to reclaim this narrative by telling powerful and inspiring stories. It's a call to the media councils across Africa to remain steadfast in promoting media accountability and in safeguarding freedom of expression. And this includes timely and professional handling of all complaints lodged against media outlets and taking appropriate corrective measures where warranted. And additionally, media councils should intensify efforts to strengthen the capacity of journalists by offering continuous training and opportunities for professional development. And such initiatives are essential to equip media practitioners with the tools and skills needed to effectively combat the rising threat of misinformation and deliberate disinformation.